Katika kile kinachoonekana kama makosa ya utambulisho, familia moja huko Madogo, kaunti ya Tana River imeachwa katika hali ya mkanganyiko baada ya mwana aliyedhaniwa kufariki na hata kuzikwa kurejea akiwa hai. Inaaminika kwamba kijana huyo aliyetoweka miezi 12 iliyopita aliaga mikononi mwa chifu wa eneo hilo. Na baada ya kijana huyo kurejea nyumbani, sasa maafisa wa usalama wameanzisha uchunguzi kubaini alikokuwa baada ya kutoweka. Yusuf Mahat ana maelezo hayo kwa kina.
Abdirahman Abdi mwenye umri wa miaka 14 alipatikana katika makazi ya Chifu Mumina Harun usiku wa manane mwaka jana. Alikamatwa kupelekwa katika kituo cha polisi, lakini njiani Abdi alitoroka kutoka mikononi mwa chifu. Habari za kupotea kwake zilipoibuka, familia yake ilimtuhumu chifu huyo kwa kumficha mtoto wao. Wiki moja baadaye, maiti kadhaa zilipatikana mto Tana, miongoni mwao mvulana anayedaiwa kuwa Abdirahman Abdi, na hapo akazikwa mara moja kwa maadili ya dini ya Kiislamu.
Kumbe bahati mbaya wale meona hiyo kijana ambaye amepatikana juu ya maji si kijana Awata, ni mwingine.
Hapo ndipo madai ya chifu aliyekuwa mshukiwa mkuu wa mauaji ya mvulana huyo yalipozuka na kuenea kama moto msituni.
Bahati mzuri ile kijana alikuwa medani wamekufa, kumbe iko hai.
Mumina Harun ambaye ni chief ya Saka alidhaniwa kama ameua hiyo kijana, kumbe ilikuwa ni uongo mtupu. Hakuweza kumuua hiyo kijana, kijana iko hai.
Baada ya aliyedhaniwa kuwa Abdurrahman kuzikwa na kusahulika, siku moja Abdurrahman unyo unyo alijitokeza, wakati huu chifu aliyetuhumiwa kumuua akiwa bado anaendelea kulaumiwa.
Juzi badala ya jana ndio tumefuta machozi sisi.
Familia ya kijana huyo na Chifu Mumina zilipatana na kusameheana, ila wanaiomba serikali kulisafisha jina la Chifu Mumina.
Chief Mumina hajaua mtu yeyote, ako safi na ni kiongozi msafi.
Naibu kamishna wa eneo la Bangale, kaunti ya Tana River, amewahakikishia kesi ya mama huyo kufutwa, huku kijana akihojiwa na maafisa wa usalama. Yusuf Mahat Abdi, NTV.